Kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 7 sehemu ya pili. Kichwa cha somo la leo kinasema toba ya uzima na toba ya mauti. Toba ya uzima na toba ya mauti. Na unaweza kusema vile vile kwa sababu katumia maneno yote ya mawili au sehemu mbili hizo, anasema toba ya kimungu na toba ya kidunia. Ni maana moja. Tumesomewa tayari kitabu cha Wakorintho wa pili tunachosoma siku ya Jumapili kama shule ya Biblia. Mlango wa 7 tumeanzia mstari wa 8 mpaka 16. Ni mstari mingi, kuna vitu vingi vya kujifunza. Kwa neema ya Mungu naamini tutamaliza hayo maandiko leo. Tumekwisha somewa, lakini labda tufafanue ni nini tunaenda kukiona ili kusudi tuondoke tukiwa tunaenda mbele tukiwa tunajua tunaenda kufanya nini, tusiende gizani. Tunajifunza jinsi ya kukosea, halafu wakati mwingine tukashutumiwa au tukapewa maonyo, halafu badala sasa ya kukasirika na kukata tamaa na kuondoka, tukageuka na kutubu ili kusudi tufanane na yale maonyo au tuenende sasa na maonyo tuweze kupona. Na ikaonekana pia tutaona kwamba watu wanaweza wakaonywa, labda ni mchungaji, labda ni neno la Mungu, yote vile, au ni mzazi, mtu yote yule ambaye anakupa mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Watu wengine wanaweza wakatubu katika kweli yote. Kutubu ni kugeuka kuacha ile njia uliyokuwa mtu anayeendea. Lakini kawa kuna kundi jingine la mtu anayetubu sio kwa sababu ya kweli ya Mungu, anatubu kwa sababu labda ya aibu, kwa sababu ya aibu, kwa sababu ya vitu fulani ambavyo vinamfanya akatubu, sio kwa sababu yani ukimpa nafasi atarudia. Lakini anaacha kile kitu, anakitubu na kitubia kwa sababu tu ya macho ya watu. Sasa Mungu anatutaka tuwe na toba hata kama watu hawatuoni. Hata kama sifa zetu hazibadiliki, hazitachafuliwa. Lakini tutubu kwa sababu Mungu anatuona, iwe tuwe katikati ya watu au iwe tuko sirini au tuwe popote pale. Na sio jambo jepesi kwa habari za toba kubadilika. Sio jambo jepesi. Na Mungu analijua hilo, lakini ndio sababu anatupa neno hili liweze kutuhudumia na kutuongoza. Leo tutaona vipengele vikubwa viwili, vyote vinajibu hoja ile namna ya kutubu kwa jinsi ya kimungu, muombe yule akusaidie. Kwa jinsi ya kimungu, kipengele cha kwanza kina cha mstari ule wa, naomba tuangalie mbele tujifunze sawa. Mstari wa 8 mpaka wa 12. Mstari wa 8 wa 12 tutaona kuna huzuni katika kukosolewa, wakati mwingine hata kukosoa. Wakati unamkosoa mtu unajikuta unaumia kidogo, unatamani usinge. Na ndio sababu leo hii kuna baadhi ya wazazi na walio wengi tu, anaweza asimguse mtoto wake kwa sababu anaona tu ile karaha na nini, anasema ngoja muende atajifunza, dunia itamsaidia, itamfundisha. Kwa hiyo tutaona kwamba katika kukosoana na kukosolewa kunaweza kutokea maumivu. Tusiakatae. Tusiakatae wala tusiyapuuzie au vyote vile, lazima tuwe tayari. Katika maisha ya mwanadamu kuna kupanda, kuna na kushuka. Kuna kukosea, afu kuna na kujirudi au kurudiwa. Na hiyo ni mstari wa 8 mpaka wa 12. Mstari wa 13 mpaka 16 tutaona hatima ya kukosolewa kule kutubu huwa ni furaha. Hatima ya kukosolewa ni furaha, japo tutapitia katika huzuni ya kuonekana aidha tumeaibika au tumeonekana kama labda mtu mjinga, hivi nimefanyaje hiki kitu jamani? Ukaona kama unakata tamaa, unachukizwa, unaumia, lakini hatima yake yote ni sana mtu anaenda kuoga maji ya baridi. Unaweza ukachagua ukasema mimi kipindi kama hapa Dar es Salaam saizi kuna kibaridi. Mimi sitaoga. Sawa, utakuwa hutaoga, hutasikia ile baridi, lakini unaweza ukawashwa baadaye. Lakini unaweza ukaenda ukaoshwa, ukaoga ili yale maji ukasikia kibaridi, ni mfano tu mdogo wa kibinadamu tu. Alafu baadaye ile baridi sitaisha. Kishaisha utajikuta unafanya nini?
Utajikuta unajisikia vizuri. Kurudiwa au kosolewa au kutubu ni kama hatua fulani ya kuoshwa. Wakati unaoshwa unakuwa unasikia baridi, unasikia unyevunyevu na maumivu fulani na nini na nini. Na huo ni mfano tu mmoja wapo. Basi twende katika vile vipengele. Twende katika vile vipengele. Wiki iliyopita tuliona sehemu ya kwanza ya mlango wa 7 ambayo tuliona tuliongelea habari za, sikiliza vizuri. Tunakumbuka nini tuliona habari za yule mtu anayekupenda yule ndiye anayekwambia kweli. Yule anayekwambia kweli ndiye anayekupenda. Yule anayekwambia kweli ndiye anayekupenda. Na tukasema kwamba wakati tunasema kweli, tunawaambia watu kweli, tuwaambie tunatumia, kuna neno la kibiblia kiko katika Wakorintho 4, Wakorintho, I mean sio Wakorintho, ni Waefeso. Waefeso mlango wa 4. Kusema kweli katika upendo. Katika upendo. Wakati mwingine wanadamu tunakosea. Tunakosea. Japo sitapenda kurudi nyuma katika hilo somo lililopita, lakini tujaribu kurejelea hayo mambo. Na masomo haya yanapatikana wazi, yako kwenye mitandao, tunaweka katika YouTube, tunaweka katika kwenye channel ya kanisa ya YouTube, tunaweka katika masomo ya sauti katika archive, mtandao wa internet archive, tunaweka pia kwenye social network kwenye Facebook sana sana. Kwa hiyo yanapatikana haya masomo, tunaamini yatawafikia wengi na tunaweza kuyarejelea wakati wote. Tukishahubiri sio kwamba somo limepotea, hapana, lipo. Lipo kabisa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza tuliona habari za kufanya nini? Habari za kumpenda yule anayekuambia kweli. Tujifunze. Na hasa kama anakuambia kweli katika upendo. Unajua kuna wakati mwingine mtu anakuambia kweli kama anakusuta. Anakuambia kweli kama anakudhalilisha. Sasa wewe unavaaje hivyo sasa? Hapana. Na wakati mwingine si wazazi tunakosea watoto, wanaweza kataa kutusikiliza kwa sababu badala ya kuambia kweli na kuwarudi kuwakosoa katika upendo, tunafanya katika hasira, katika dharau, katika vitu kama hivyo. Sio vizuri. Kwa hiyo tuanze na mstari ule wa 8. Kipengele cha kwanza kinasema kuna huzuni katika kukosoa na katika kukosolewa. Nani anasikia maneno? Kuna hali ya huzuni. Wewe unayekosoa, mimi ninayekosoa, wewe mzazi, wewe mchungaji, wewe mhubiri. Mimi wakati mwingine hapa naweza nikahubiri vitu nikasema hivi kwa kweli vimeumiza, lakini nitafanyaje? Lazima viumize. Na vingine vinaumiza mpaka nafsi yako. Vingine vinakugharimu. Na ndivyo vilivyo vingi. Kwa hiyo kuna huzuni katika kukosoa, kuna huzuni katika kukosolewa. Pande zote. Na ukiona unamkosoa mtu huoni hali ya kuumia kwa sababu unamkosoa na ameenda ndivyo sivyo, ujue labda naye humpendi sana sana, unatimiza tu wajibu. Lazima hivyo vitu viende pamoja. Mstari wa 8 anasema kwa sababu, mstari wa 8 anasema hivi, kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha kwa waraka ule, sijuti. Sijuti. Anamwambia niliwahuzunisha, sijuti kwa sababu mlihuzunika. Maana yake ni nini? Kuna huzuni hapo. Yule aliyekosolewa alihuzunishwa, hawa wa Korinto. Huyu Mkristo, mimi na wewe leo, huu waraka wa Wakorinto na kuhusu wewe na mimi vile vile kama ulivyohusu Wakorinto. Ni neno la dunia nzima. Anasema kwa sababu niliwahuzunisha kwa waraka ule, sijuti. Na anaendelea anasema hata ikiwa nalijuta. Anasema wakati naandika ule waraka mkali mkali, labda ni Wakorintho wa kwanza, sio ni Wakorintho wa pili. Anasema hapa nilipo sijuti kwamba labda nijute kwamba ningeuchukua tena nikauondosha. Anasema lakini nalijuta, nilikuwa katika maumivu. Kwa hiyo anasema nilikuwa najisikia hali zote. Natamani niwarudie, niwarudishe katika mstari, niwakosoe, niwasaishe. Lakini naona mnaumia. Lakini vile vile na mimi naumia, lakini ninapima mizani sasa. Lipi bora?
Ni waache wasiumie waendelee kuharibika au waumie kidogo na mimi niumie kidogo afu wapone. Ndivyo neno la Mungu linavyofanya kazi katika maisha yetu. Biblia inasema Mungu hafurahii mauti ya mtu muovu. Inamuuma kweli. Lakini atafanya nini? Amenipa nafasi, akarudia akarudia. Wakati mwingine Mungu anaweza akatuletea vitu okay, wakati mwingine anaweza kumruhusu shetani kama alivyomruhusu shetani akafanya kazi wakati wa Ayubu. Anasema sio kwamba halikuwa jepesi kwangu. Halikuwa jepesi kwangu. Lakini ilinibidi. Ilinibidi. Sio kusema ni kama mtihani. Sidhani kama kuna mwalimu anayependa kwamba atoe mtihani na aweke na swali gumu. Lakini anasema nikienda nikapa swali vya kitotototo nitakuwa na wadanganya. Inabidi niwaweke niwapime. Nani kwa pamoja na mimi? Paulo anasema sasa mimi sijuti kwa ujumla wa mambo sijuti, naona nilifanya sawa, lakini moyo uliniuma na alijuta kidogo. Na alijuta sana vile vile. Anasema kwa sababu ijapokuwa naliwahuzunisha kwa waraka ule, sijuti hata ikiwa nalijuta, naona ya kwamba waraka ule uliwahuzunisha ingawa ni kwa kitambo kidogo. Kama tulivyo tunaona kwamba hatima ya kuhuzunishwa, ya kukosolewa na nini huwa ni furaha. Ni ushindi. Ni ushindi. Ukisoma katika kitabu cha Mithali mlango wa 27, sitaenda sana huko muda sina. Mstari wa 6, mlango wa 27 mstari wa 6 anasema hivi, sitafungua pale. Anasema ni bora majeraha ya rafiki kuliko kubusubusu au mafuta ya mlango ya mgongo wa chupa wa adui au mtu asiye kujali. Wewe kwambie mtu asiye kujali kuharibika kwako sio rafiki. Sio rafiki. Anaweza asiwe adui moja kwa moja, lakini sio mtu mwema kiasi hiko. Katika kujuta, katika kutubu na kugeuka kuna na kukosoa, kuna maombolezo ndani yake, maumivu. Ukisoma mstari wa 7 nyuma tulipotoka pale anasema wala si kwa kuja kwake tu bali kwa zile faraja nazo alizofarijiwa kwenu, akituarifu habari ya shauku yenu na maombolezo yenu. Maombolezo. Na akasema akaelewa ninachokisema. Tunaelewa? Yes, lazima tuelewe. Tuelewe. Ndio nasema sasa inahusu nini katika maisha yangu ya kila siku? Inahusu nini? Inahusu mienendo yetu yote katikati ya wanadamu na mbele za Mungu. Katika mambo gani? Kwa mfano, unaweza kukuta kuna mtu kwa asili ni mtu mbea mbea, mchonganishi. Yaani akishapata taarifa za yule, anazipeleka kwa yule katika anazichachua, anazifanya mbaya, alafu yule akifika pale na yeye anaziongeza chumvi, anampa yule, hawa watatu wanakuwa hawaongei. Yule anaanza kumgombeza huyu wa kwanza. Huyu anamgombeza wa yule wa mwisho. Anasema, "He, kwa nini maneno yangu na nini?" Anasema, yule wa katikati ndiye aliyefanya nini? Ndiye aliyesema. Kwa hiyo unakuta hapo katikati ni ugomvi. Sasa somo kama hili linachotufanya ni kule kutufundisha kuacha hii hali ya kuchonganishaneni wanadamu. Kuwa yule Mkristo ambaye wakati mwingine tuliwahi kufundisha somo zamani kidogo, labda mara moja au mara mbili, inayosema kabla sijasema jambo ni lazima nifikie vigezo vitatu. Cha kwanza, je, ni kweli sio kweli? Je, ni kweli sio kweli? Je, ina faida au ina hasara? Definitely kama ni kweli unaweza ukaisema, lakini je, hata kama ni kweli ni lazima niseme? Kuna faida yote katika kusema hata kama ni kweli? Hivi kutoka hapa nikasema kwamba yule bwana nilimsikia na kusema hivi na ni maongezi tu ya kawaida. Labda kama nikimsikia mtu anapanga kukumaliza naweza kusema bana hem toroka, fulana anataka kukumaliza. Lakini mara nyingi uchonganisho unaotokea katikati ya Wakristo, makanisani, ndani ya familia, mme na mke, binti na mama mkwe, mama mkwe na mjukuu, vitu vyote hivi vitu vinatokana na maneno maneno. Kutoka nago hata ukitafuta wanagombania nini hawajui. Ndiyo. Kwa hiyo somo kama hili linatufundisha toba.
Kwa Wakorinto inaonekana walikuwa na kanisa chafu chafu. Chafu kwa nini? Sio chafu kwa majengo, hapana. Leo hii kuna makanisa na majengo mazuri sana, lakini machafu. Ndani yake kulikuwa kuna watu wanafanya uasherati, uzinzi. Soma Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 kwa kuna kijana anafanya uchafu na inaonekana kama na mke wa baba yake labda aliyemuoa baadaye, kitu kama hicho ambaye sio mama yake. Vitu kama hivyo. Paulo akasema hapana, lazima niwafanye nini? Ni wagonge barua, waraka, neno la Mungu. Na hilo ndio linaendelea leo hii. Mambo hayo hayo yanaendelea katikati yetu wa Kristo sana. Kuna vitu vingi vingi vingi. Kwa hiyo nimetoa mfano mmoja, nimetoa mfano miwili, lakini unaweza kai-apply katika mambo mengi sana katika maisha yetu ya kila siku. Vipi habari ya mtu ambaye ana hasira za ovyo ovyo? Unakuta tu ni mtu hasira hasira. Somo hili linatudai kujifunza kungoa hivyo vya hasira. Wakati mwingine mtu unapomngoa kadhambi kake kanaondoka na mizizi, kanamuumiza. Nani yuko pamoja na mimi?
Amen.
Ndicho Mungu anachotukumbusha katika mlango huu wa 7 wa Korinto wa pili. Tusome, anasema ni mara mia nimpate, Mithali 27:6. Anasema ni mara mia nipate ni mara mia nipate rafiki anayenipa nini? Anayenipa michubuko. Majeraha. Kuliko hii inaenda mpaka kwenye masiasa siasa. Unakuta kiongozi anapenda wale watu na anamwambia wewe hii nchi ni bora, yani tunaenda vizuri, kumbe nchi nazo inaharibika. Wewe mheshimiwa diwani, hatuwezi kupata diwani, kumbe wanatafuta kitu fulani, akishatoka watamgeuka vile vile. Watamgeuka vile vile. Mimi nikiri katika si najua ninyi sio wana siasa na mimi sio mwana siasa. Na hatuhubiri siasa, lakini tunaishi katika ulimwengu ambapo siasa inatuzunguka. Mimi kuna wazee fulani huwa ninawaona kama sipendi siasa kabisa. Na sio kwamba nazikataa kwa maana kwamba labda ni mbaya, hapana. Sio eneo langu wala sio wito wangu. Lakini kuna wazee fulani unaweza ukawaadimaya hapa hapa Tanzania. Hebu angalia kama yule mzee mmoja anaitwa mzee Warioba. Unamkuta ni mzee ambaye yuko kwenye chama chao hicho, lakini ukiangalia wakienda wakikorofisha naambia jamani hapo mmekosea, na unaiona kwenye vyombo vya habari. Wako wengine wa rika lake, kuna mmoja yuko hapo Tanga. Yuko hapo Tanga maarufu sana. Mheshimiwa sina. Yaani ni kijichawa kizee. Yaani bora uwe chawa kijana angalau tunajua kwamba ukinywa damu itakusaidia. Lakini kimezeeka kinaendelea kwa kichawa. Kina haribu hata kwenye kwa viongozi ambao yule mzee alitakiwa awe ndo kama ulivyokuwa mzee ungeweza kumwajibisha alipokuwa kijana. Sasa hivi umeshazeeka, endelea kumwajibisha kwa sababu kazi ya mtu aliyekutangulia ni kukuongoza. Sio unafika pale unasikia mheshimiwa wabaya walishakufa mliobaki ni wazuri. Sawa, wazuri wapo na wabaya wapo na wote walikufa ni uongo huo. Kwa hiyo nilikuwa natoa mfano wa vitu ambavyo watu wanavielewa elewa kidogo siasa. Watu wanazielewa elewa. Siko huko, nisamee. Ukisoma katika Wakorinto wa pili hawa mlango wa pili mstari wa 4. Tuko tunaangalia kipengele kinachosema wakati tuko tunakosolewa na Mungu na neno la Mungu na mtu yote ambaye Mungu amempa. By the way, sio kila mtu anastahili kumkosoa kila mtu. Kwa mfano watoto kuweni makini kabla hujaanza kumkosoa kosoa sana, hasa watoto wanaokuwa hawajawa na hekima na ufahamu. Kumkosoa kosoa labda baba yako, mama yako, bibi yako ukiwa bado mdogo, jifikirie mara mbili mbili. Hiyo inakuwa ni utukutu sasa, ni ukosefu wa nidhamu. Mlango wa pili mstari wa 4 anasema maana katika dhiki nyingi na taabu ya moyo na aliwaandikia na machozi mengi, sio kwamba muweze kuhuzunishwa, bali mpate kujua upendo wangu nilio nao kwenu jinsi ulivyo mwingi. Kwamba wakati nawaandikia, najaribu kuwaasa, najaribu kuwarudisha katika mstari na nini, Nilikuwa katika hali ya machozi na majonzi. Ndio hii anayosema. Naiona kwa mlango, tunaona mlango wa pili tushapita huko na mlango wa 7. Anasema na sio kwamba nilikuwa nataka na ninyi labda kwanza mimi mwenyewe naumia, lakini nifanye nini? Lakini nifanye nini? Kwa hiyo jamani, mambo ya Mungu ni ya kweli. Na mara nyingi ukweli una tabia ya kuuma. Hata kama nani anafikiri kwamba ninawaambia ninyi mimi halinihusu. Kila mtu huwezi ukawa bora bila kupitia katika hali kama hii, katika maneno haya. Watu tunaangalia mlango wa 7 mstari wa 8. Tungeweza kwenda ndani sana kwa wingi wake, lakini hem tusogee mbele kidogo. Kwa kweli kumrekebisha mtu kunaumiza pande zote. Yule anayemrekebisha na yule anayerekebishwa. Lakini ni muhimu. Ni muhimu. Leo hii makanisa yamefikia hapa yalipofikia kwa sababu ya kujaribu kutaja vile vitu vizuri tu. Wewe nikuulize, unaweza ukaniambia uchukua Mkristo wa kwenye kanisa lolote lile, umweke sambamba labda na mtu ambaye anaishi katika mila na desturi zake, hajawahi kwenda hata kanisani, labda huko maeneo kama ya Wamasai Masai. Unaweza ukaniambia kwamba huyu Mkristo kauli zake utapeli na nini uko ni bora kuliko huyu mwananchi wa kawaida? Hapana. Kwa nini? Kanisa halina lilichomsaidia. Na kimsingi walio wengi ndio matapeli. Mimi namjua mtu ambaye anakuambia yeye ni mchungaji, namjua na ndivyo alivyo. Anafanya biashara ya kukopesha kwa riba, Biblia imezuia. Ni mtu ana kauli tatu tatu. Akikwambia hiki kesho akwambia kile ni mtu, lakini akitoka pale anaombea watu. Mungu anatumia hali kama hiyo. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya, sina mlango kwenda huko. Mlango wa 50, mlango wa 65, wa pili kutoka mwisho kitabu cha Isaya. Anasema ni kama mtu wa namna hiyo. Mtu wa namna hiyo ni hana tofauti, na anasema ni sawa na mtu analeta moshi katika akakuwekea moshi mkali kwenye pua zako. Utaanza kupiga chafya, macho yatakuwa mekundu, unaweza hata ukazimia. Mtu akukea moshi hapo. Mungu anasema watu hao ni moshi katika pua zangu. Mungu anatutaka tukamilike. Ukisoma katika zile silaha saba za Mkristo za kimungu, silaha ya kwanza kabisa ni kujifunga kweli viunoni. Maisha ya kweli. Maisha ya unyoofu. Hata kabla hujafikiria, kuna mtu mwingine unamkuta anafanya utapeli mara 10 kwa wiki, alafu mara moja kwa mwaka eti anaenda kwenye kituo cha watoto yatima kutoa sabuni na mswaki. Alafu anavitangaza kwenye mtandao, anataka kuhesabiwa haki kwa jinsi hii. Sio kweli hata kidogo. Sio kweli hata kidogo. Ni kosa. Ngoja nisome ule mstari wa moshi, usikie ile moshi katika mianzi ya Mungu, katika pua za Mungu. Moshi. Isaya, nimesema Isaya mlango wa 50 na wa 65. Anasema hivi mstari ule wa 5 anasema hivi: watu wasemao simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe. Watu hao ni moshi puani mwangu, moto wakao mchana kutwa. Watu wanajaribu kutafuta, ndicho kinachoendelea makanisani. Watu wanajaribu kuonekana ni wema, akifika mbele ya watu anajitahidi kuwabariki kwa maneno ya uongo uongo nani, lakini moyoni mwao kumejaa chuki na hasira na wivu. Actually sio wivu, tuna badala ya wivu ni tunatumia neno gani? Husuda. Asante. By the way, kusoma katika kitabu cha Mithali. Yule anasema sehemu fulani, sijawaandaa mstari lakini upo. Sema mtu anayeamka asubuhi na kumbariki jirani yake kwa sauti kubwa, Atahesabiwa ni mkosaji. Jamani jirani zangu, habari ni Mungu awabariki sana, mmeamka salama. Mungu anasema mtu wa namna hiyo ni mnafiki. Hicho kitendo cha kuinua sauti akaanza kubariki kwa mbali, anajaribu kama kuficha makucha yake. Leo hii ndicho utakuta mtu yuko kwenye mtandao, sijui ni nabii wa nini, sijui nabii wa pesa na waitaga. Na Biblia imeita hivyo. After filth lucre, pesa za tamaa. Watu wote wanaosoma hii comment na chakula hakitapungua katika nyumba zao wiki hii na mwezi huu na mwaka huu. Hizo ndizo baraka zile za sauti kubwa ambazo Mungu amezikataa. Nasema ni uchokozi, ni unafiki. Ndio. Ukitaka kubariki, ingia nyumbani mwa mtu. Mtakie heri, mtakie neema. Sema naye, sio lazima watu wote waone kwamba uko unawabariki. Mpe kitu fulani cha baraka. By the way, baraka za mdomoni za uongo. Hem, tuende mlango wa 7 tena pale kwenye Wakorintho wa pili. Tusome mstari, tulikuwa mstari wa 8. Tena mstari wa 9 anasema hivi, mstari wa 9. Anasema hivi: Sasa nafurahi si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Anasema hatima yake mlihuzunishwa, mliumia, mlichukia wakati mwingine, mlilalamika na nini. Lakini anasema hatimaye mmetakasika, mmetubu, mmekwenda vizuri. Wewe nikwambie, na ni furaha yangu ninapokuhubiria neno la Mungu, wakati mwingine likawa linakuumiza, wakati mwingine halionekani kama vile kukutia moyo sana na nini. By the way, maneno haya yanatia moyo kiukweli kwa mtu anayeelewa hii. So unajua kweli. Unajua kweli. Unajua kweli. Anasema sasa hatima ya ule mchakato mgumu wote ule. Paulo anasema wa kuandikia waraka, mara labda mkakusanyika kanisani mkausoma, mkasema basi tunataka tumalizane na huyu mzee Paulo, ametuchosha. Baadaye anasema hatima yake mmetubu na hamkupata hasara yoyote, kwa sababu mngebaki katika njia zenu korofi. Ghadhabu ya Mungu ilikuwa inakuja juu yenu. Wewe hii dunia haina dalili za kumtubia Mungu. Haina. Ghadhabu yake ni kubwa inakuja. Niliwahi kufundisha kitabu cha Ufunuo milango yote 22, niliwahi kufundisha masomo mengi ya mfululizo yanayoongelea nyakati zinazokuja mbele ya dunia hii. Hayo masiraha makubwa makubwa. Hii mambo ya mbegu za kisasa ambazo zinaandaliwa kuondoa mbegu za Mungu alizotupa. Chakula tulipewa na Mungu, ukipewa chakula na mwanadamu tegemea kukikosa.
Amina.
Tegemea kukikosa. Wakati fulani. Ni kwa muda tu. Ni kwa muda tu. Wakati wa Yusufu kwenye kitabu cha Mwanzo milango ile kuanzia 44 na 5 pale. Yusufu alipokuwa anagawa chakula Misri na nini na nini. Walishiba wakati huo, of course ilikuwa ni maono ya Mungu. Lakini baadaye walibaki kati, waliuza mpaka wakauzwa wenyewe wale wa Misri na dunia wakati huo. Kwa hiyo mstari wa 9 anatukumbusha kwamba walitubu hatima yake, walipitia kwenye mchakato mgumu, maumivu. Mchakato mgumu, maumivu, lakini hebu jiulize kwa mfano na mtoto wako anakulia katika ulimwengu uliogafirika, ulioharibika kweli kweli. Ukawa kila siku unamzuia mwanangu nini, anajikuta haruhusiwi kwenda katika madisko ya usiku, mara unamfuatilia na nini na nini. Kipindi cha anaweza kawa anaona kwamba ninakosa, ninapungukiwa, wenzangu wanafaidi, ndio sio? Vipi wakati wameisha kuwa masingo mother, yuko analea peke yake au analea peke yake ni baba au ni mama. Wenzake wako hivyo, yeye yuko katika mji wake na familia yake. Anafurahi kwa kama mapenzi ya Mungu anavyotaka kwenye maisha yake.
Vipi atakapokuwa huyu ameshakuwa teja? Vipi atakapokuwa ameshakuwa mtu wa kijiweni msera? Na vipi atakapokuwa ameenda labda amesoma, Mungu amempa labda kazi nzuri, anajikuta maisha yanamuendea katika wepesi fulani. Kwa sababu aliongozwa katika njia nzuri. Lakini wakati fulani alizuiliwa mambo mengi ambayo alikuwa yanamuumiza mchakato. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma sana nasema sasa nafurahi si kwa sababu ninyi mlihuzunishwa bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Kwamba lile zoezi zima la kuwaelekeza katika mambo ya Mungu hamkupata hasara yote. Ile huzuni imezaa furaha, yale makosa yamezaa utakatifu, usafi, toba. Mko vizuri na Mungu, baraka za Mungu zinaendelea kuwatamia na kuwapata na kuwafikia. Amen. Wakristo tuwe wepesi wa kuchukizwa na maovu yetu. Sio wa kuchukizwa na kuzuiliwa yale maovu. Lakini Mkristo anaenda kinyume. Ndio sio jamani? Akiambiwa kitu chake, hebu angalia kiwango, mimi nitaihubiri mpaka mwisho wa dahari. Angalia kiwango cha uvauchi katika nyumba ya Kristo. Katika wanaitwa wa Kristo. Mpaka ambao hawajawahi kusikia habari za Kristo ndio wanajifunika. Sasa hivi ninajua vijana wengi wa Kristo ambao wanaanza kwa mbali kuanza kutamani kuoa mabinti wa Kiislamu. Angalau anajua kwamba amejifunika, mwili wake hauko nje kama anauzwa. Na wajua. Lakini okay, hatuko hapa. Paulo anasema katika mlango wa 10 wiki zijazo mbele kidogo. Anasema japo tunaishi katika mwili, hatuenendi katika mwili. Hata definitely lengo letu sio kusudi maisha yetu ya mwilini peke yake. Tunatafuta maisha ya uzima wa milele. Huyu anayejifunika ambaye unaweza kutamani labda ndo ana nafuu kuliko huyu Mkristo anayetembea nusu uchi. Huyu anayejifunika, kumbuka hana hata Kristo sasa. Kimwili unaweza kuona angalau ana nafuu, angalau, lakini huko ndani kuna mapepo yamejaa. Na kwa hiyo hakuna penye nafuu, penye nafuu ni nini? Ni kufuata kweli ya Kristo kiroho na kimwili. Kwa hiyo mambo yamefika sehemu fulani watu hawajui wasimame upande gani. Hawajui. Wakristo tuwe wepesi wa kujitakasa, ndio ujumbe tunaopata. Wakristo tuwe wepesi wa kuchukizwa na maovu yetu. Wakristo tuwe wepesi wa kuwasikiliza wakati mwingine hata kwa maumivu. Kwa maumivu nalijua. Hata kwa maumivu. Kuwasikiliza wale wanaotuambia kweli. Mstari ule wa 10 anasema hivi. Mstari wa 10 anasema hivi. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Na nimesikia maneno, niusome mstari ule tena. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba iletayo wokovu. Sikia outcome, matokeo ya ile toba ya kimungu. Inaleta huzuni, mchakato wake unapitia huzuni, maumivu. Lakini matokeo yanasema inaleta wokovu. Wokovu ni uzima, ni ushindi. Ndio ultimate, ndio hatima. Ndio lengo kuu. Ndio matokeo makuu. Lakini anakuambia mstari ule wa 10 sehemu ya pili upande wa pili anasema bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Ndio hii inatupa kichwa cha somo la leo kinachosema huzuni iletayo uzima na ile iletayo mauti. Tutafafanua hapo katikati kuna hali fulani ya kutokueleweka, lakini nitaielewesha vizuri kidogo maana yake ilichukua muda sana mimi kujaribu kupata ujumbe huu. Lakini anasema Anachotaka kuongelea hapa. Tuende katika kitabu cha Mathayo mlango wa okay, usifungue, mimi nitakufungulia. Okay, sihitaji hata kufungua. Tunakijua kitabu cha Mathayo tulikuhubiri mara hizi. Mara mbili. Mara ya kwanza tukikinukuu, mara ya pili tulikinukuu chote tukaa muda mrefu sana. Sasa ni injili kubwa hii. Lakini mlango wa 27 kuna mtu alikuwa anaitwa Yuda, wale miongoni mwa wale 12 wale thenashara. Alifika sehemu fulani akatubu. Yuda alitubu au hakutubu? Alitubu Yuda. Lakini toba yake ilimletea uzima au ilimletea mauti? Mauti. Mauti. Labda watu wanaweza kama wameshasahau. Hebu ngoja niisome pale kidogo, muda umepita, lakini sio mbaya kidogo tukifanyia rejea kwa sababu Mathayo 27 soma mstari wa 3. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa alijuta. Kujuta ndiko kutubu, yani ni kutamani nisinge na njia. Natamani nageuka sasa. Alijuta akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema na alikosa niliposaliti damu isiyo na hatia. Wakasema basi haya yatupasa nini? Yaangalie haya wewe mwenyewe. Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka akaenda akajinyonga. Hiyo ndiyo toba ya kidunia isiyokuwa na Mungu, isiyo na imani, yenye kuleta mauti. Na haya ni mauti ya mwili. Wewe ngambie nyuma yake kuna mauti ya pili ambayo ni mauti ya roho, ya uzima wa milele, jehanamu ya moto. Yesu alisema mwana wa Adamu anaenda zake, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Maana ingelikuwa ni afadhali angefungiwa jiwe la kusagia na kutupa katika kina kikuu cha bahari kuliko ni angalau asingalizaliwa, bora asingalizaliwa. Kwa lugha nyingine alikufa kama wengine wote, lakini ana mauti makubwa nyuma yake. Huzuni, huzuni. Sasa tutakuja kuona tofauti ya huzuni ya kimungu na huzuni ya kidunia. Matokeo yake tumeyaona. Matokeo ni nini? Ni wokovu, na huku upande wa pili ni mauti. Na vyote wokovu unaweza kusema katika maana mbili. Wokovu wa kimwili na wokovu wa kiroho. Kuokoka yani mwili wako kubaki salama, lakini na roho ikaamini, ikahesabiwa katika uzima wa milele. Wewe kwambie tunapomwamini Bwana Yesu Kristo, tukalikiri jina lake kwa kinywa na kuamini moyoni kwamba Mungu alifufuka katika wafu, kwamba ni mwana wa Mungu aokoaye dunia, tunapata wokovu mkubwa wa kiroho wa uzima wa milele.
Amina.
Lakini vile vile inaweza kutuletea wokovu wa mwili, lakini hatimaye tunakufa, tutavua hii miili eti. Okay? Kuvua hii miili tutaivua. Kwa hiyo tunaona kwamba mfano mzuri kabisa wa mtu kuna wa mtu aliyekuwa na huzuni na toba, alitubu kabisa, lakini ile toba yake haikumsaidia. Nani anatamani apate toba ya Yuda? Alijuta, alitubu, alifanya nini, lakini haina msaada kwake. Ilimletea madhara. Kuna mtu alikuwa anaitwa Sauli. Sauli alimkosea Mungu na nini? Mwishoni Sauli alibidi alijuta maneno yake aliyofanya na matendo yake na nini, lakini haikumzuia, alijinyonga. Akaomba kijana mmoja amuue, ile kijana akataa, basi Sauli akachukua mkuki wake akauangukia akafa, ukamtoboa. Ndivyo ilivyompata hata mwanae Jonathan na vijana wake wengine. Lakini ngoja Daudi alifanya toba nyingi sana mbele za Mungu. Nzuri. Ngoja nikwambie mimi na wewe tutaenda kufanya makosa mbele za Mungu, lakini tujifunze kumtubia kwa jinsi ya kiroho na ya kimwili na ya kiroho ya kimungu, kwa kumwamini Mungu. Ngoja nieleze neno ambalo labda sijalieleza kabla linalofanya watu washindwe, labda wanaweza kushindwa kuelewa. Sasa hapa sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Toba ya mtu ya kimwili iletayo mauti. Toba kama mfano mzuri kabisa wa Yuda Iskarioti. Toba ya namna ile inaitwa toba ya kimwili, sio ya kimungu. Kwa sababu hatubu Kwa sababu ana imani katika yule Mungu. Anatubu kwa sababu ya matokeo mabaya kwenye maisha yake. Kwa sababu amekamatwa. Kwa mfano mtu labda ni mwizi. Akakamata au tuchukulie mtu akaenda akafanya akakamatwa ugoni. Akasema jamani mnisamehe mnihurumie na nini? Wakaenda akamvua nguo akampeleka ovyo mbele za watu akamwona. Pale sio kwamba anakuwa anasema kwamba labda anakuwa anaogopa matokeo mabaya na aibu anayoipata. Watu wengi tunaogopa dhambi na kukamatwa sio kwa sababu tunamwamini Mungu ambaye anachukizwa na haya na anayeweza kutuponya na kutusafisha. Ni kwa sababu ya aibu tutakayopata mbele za wanadamu. Sasa hivi ni vya mwilini, wanadamu si wanaangalia mwili bwana. Ndilo tatizo. Hilo ndilo tatizo la toba isiyo jengwa juu ya kumwamini Mungu, ambayo ni toba ya kimwili. Nimejaribu kuifafanua hapo kwa kadri inavyowezekana. Ina majuto. Hem, tusonge mbele kidogo. Mstari ule wa 11 anasema hivi, mstari wa 11. Maana angalieni kuhuzunishwa huko kwa jinsi ya Mungu kulileta, amesema kulileta vitu kadhaa. Hem, tuangalie vitu vilivyo kwenye mlango wa 7 mstari wa 11, vitu saba. Yuko saba. Vitu saba, 1 2 3 4 5. Naona okay, viko kama sita hivi. Mambo 6 7 hivi. Viko saba ya. Vinavyoambatana na toba ya kweli. Hebu sikiliza vizuri. Naona kama amechoka. Vitu vinavyoambatana na toba ya kweli. Wewe hivi mtu akienda akakukosea. Alafu leo hii watu mtu anaweza akakukosea au ukamkosea mtu au mimi nikamkosea mtu. Ukajikuta mtu anataka tu basi bwana samani yaishe. Hiyo ni toba kweli. Mtu ametoka kukuumiza alafu anakuambia yaishe tu bwana. Mimi ndio nimeumizwa na yataishaje? Niache niomboleze. Niache niseme yaishe, lakini sio kusema basi bwana samahani bwana nimekosea yaishe. Si nishasema yaishe bwana. Anayetakiwa kusema yaishe ni yule aliyeumizwa. Simple. I'm sorry. Yeah, samahani, I'm sorry. Sikuwa nimepanga hivyo. Shetani tu alinipitia. I'm sorry. Ndivyo hapana. Jamani tusikilize, sisi kama tumeamua kwa Kristo wa Kristo kweli, tujifunze kuenenda katika kweli yote. Umeenda umfanyia mtu kitu. Sometimes kuna mtu mwingine anaweza kaona kama umemkosea, kumbe hujamkosea vile vile. Hilo nalo lipo. Lakini tuchukulie jambo ambalo liko wazi. Mtu ameenda amemkosea mwenzake. Labda ni wanandoa, labda ni majirani. Samahani bwana, samahani. Sorry, basi yaishi. Kuna mambo kama saba ya yule mimi ninayetakiwa kutubu, kugeuka, kujutia, kuchukizwa na kile nilichokifanya na kutamani nisikifanye tena. Kuna vitu vinakuja sambamba na hiyo hali. Sio simple statement, sentensi fupi fupi za sema yaishe basi, inatosha basi. Hamna shida. Mbona unaendeleza matatizo, ushasema yaishe bwana. Sio hivyo.
Amina. Amina.
Kuna vitu vinakuja pale. Cha kwanza kujisafisha. Kujisafisha na kujitetea, kuonyesha bwana kweli nimekosea hili hili na hili. Yaani usitake haraka haraka pana, lazima hiki bwana nimekikosea, nimetoa kauli ambayo sio sahihi, kauli haikutakiwa. Yaani mtu anaona kwamba umeelewa hata ulichokikosea anyway. Si ndio?
Ndiyo. Ndiyo.
Clearing, anatumia King James anatumia to clear. Clear ni kujisafisha kwamba hiki kosa liko hivi nitakiwa nifanye hivi. Sio simple yaishe bwana. La pili ni kuchukizwa, indignation. Kuchukizwa. Ukamwona sasa unapomwambia yaishe utaki hata tuyaseme, huko umechukizwa. Unafukia kombe mwana haramu apite. Huo vijana sikilizeni, labda mko kwenye ndoa, akina baba, akina mama, hakikisheni labda mtu anakuja Unakuta simple, nitoe mfano. Unakuta unaona mwenzako ana kikaratasi ametoka kupima ukimwi. Unamuuliza, hii karatasi ulipima wapi? Nini, kwa lengo lipi? Mbona mwenzangu huna, sina taarifa tu. Basi ni basi tu niliamua tu, ni basi tu yaishi. No. Wakristo tunatafuta matatizo. Tujifunze kwenda katika kamchakato. Kuna kamchakato. Tumeshaona kitu cha kwanza, kuonyesha tatizo lilipo na kulisafisha, kuchukizwa na lile tatizo, indignation au kuchukizwa, fear, hofu. Ukamwona kwamba kwa kweli jambo mtu limemuingia. Sio sema sasa na wewe yani siku zote tu wewe unakuwa mtu mkali sana. Wewe ndio umetoka kumuumiza mwenzako alafu unaanza kumhukumu pale pale. Jamani, tujifunze vile vile kukaa kuvaa viatu vya mwenzetu. Yule uliyemkosea ajifanye kama ungekuwa ndo umekosewa wewe, vaa viatu vyake. Alafu utake yaishe hivyo hivyo. Hapana. Anasema vehement desire, shauku. Unaona kabisa kwamba hili jambo limemuingia. Pamoja na hofu ni kipimo cha kuingiwa na jambo, lakini vile vile na ili shauku kusema kwa kweli jamani. Yani hata akitoa kauli unaisikia kabisa. Jamani mimi hili swala kwa kweli ni sirudi tena. Sirudi kabisa na kuahidi. Yaani unaona kabisa kwamba mtu limemgusa shauku. Alafu kuna kitu anatumia zeal. Zeal ni jitihada, kulionea wivu kwa lile jambo, ukaona kwamba hivi nilifanya, nilikuwa mjinga kiasi gani hili jambo nikalifanya. Unaona kabisa kwamba ni vitu vinakaribiana lakini vyote vinaleta hoja moja kwamba yule mtu kaguswa. Unaguswa na lile tatizo mpaka yule ambaye tumemkosea anaridhika. Wakati unasema basi bwana usi. Kuna sasa mwingine mjanja anaanza kulia. Unaanza kupambana na machozi yake. Ina mama lakini machozi yake pembeni tumalize matatizo. Machozi mengi, yani hiyo ni kujificha. Sawa, machozi ni emotion, kuna sehemu yake, lakini isiwe ndio sasa habari yote. Na mwisho kabisa kuna kitu kinaitwa revenge, kisasi dhidi ya lile kosa. Wakati mwingine revenge ni nini? Ni kama unasema bwana mimi wewe kwambia wakati mwingine tukimkosea mtu sana, mimi ninachojifunza. Ukimkosea jambo mtu vibaya, wakati mwingine chukua hata na kazawadi mpe. Rudi mwambie bwana, mimi ni kwa kweli sio kwamba nanunua lile kosa, lakini hapana nakuonyesha kabisa kwamba limenigusa na kutoa basi tu hata tukale chakula pamoja tuweze kuyamaliza zaidi na wewe ufurahi zaidi. Yaani kuna kitu kitatoka kwangu kiende kwake. Mimi nikukosea. Yule mwenye kunikosea. Revenge ni kama kisasi au malipizi. Kisasi sio kwa yule mtu, kisasi dhidi ya lile kosa. Sasa mbona tumeingia katika undani wa makosa? Mungu hahesabu makosa. Kweli Mungu hahesabu makosa, lakini Mungu haachi makosa yakiwa wazi wazi. Lazima yafanyie kazi. Tumjue Mungu wetu, tusianze kumsingizia. Na neno la Mungu ndio limeenda katika hicho kina, na mimi lazima niingie kwenye hicho kina. Mimi sio mhubiri wa pesa, wala sijawahi kupata pesa popote pale katika mambo, wala sizitamani. Toba ya kimungu inapitia katika hii hali. Lakini imejengwa juu ya imani katika Mungu wetu. Mtu anaitwa Yusufu, sikiliza Yusufu alichokifanya. Mke wa Potifa alitaka kama kumpotosha, sio kama alitaka kumpotosha na akamtia katika matatizo makubwa sana. Yusufu akafika sehemu akasema, lakini nitendeje kosa hili kubwa nimkosee Mungu wangu? Nitamkosaje Mungu wangu kwa kiwango hiki? Mtu mwenyewe mtumwa wa ugaibuni tena ugenini. Tena mfungwa, mtumwa na ni mfungwa. Ukisoma katika kitabu cha Luka 15, mwana mpotevu. Mwana mpotevu alifanya nini? Aliguswa akakumbuka kosa lake, akakumbuka Mungu aliyemkosea, akamkumbuka na baba yake, akasema sasa Likawa limemuingia, akasema sasa nitageuza, nitarudi nyumbani kwa baba yangu. Nitaenda kutengeneza baba yangu. Hata kama nitafika pale nikafanya tu mfanyakazi tu nikaajiriwa, nisiwe mtoto wa pale. Ili mradi tu niwe sawa na huyu mzee huyu. Niwe sawa na huyu mzee. Tusome mstari ule wa 12. Niwe sawa kwa maana kwamba nitengeneze, niwe vizuri bila kukumkosea au bila kushutumiwa naye. Tusome mstari ule wa 10 na tusome mstari wa 11 tu ufafanue. Anasema maana angalieni kuhuzunishwa huko kwa jinsi ya Mungu kulitenda bidii katika kama nini ndani yenu, naam, na kujitetea, naam, na kukasirika, naam, na hofu, naam, na shauku, naam, na jitihada, naam, na kisasi. Ndio maneno yale nilikuwa nasema, nilikuwa najaribu kidogo kuyafafanua lakini niyasome. Anasema kule kutubu, kugeuka, kutakaswa na nini hakukuja simple statement mbili tatu, hapana. Ulikuja na kamchakato. Ulikuja na kamchakato, kuja na mguso wa ndani. Hivi ulishawahi kuona mtu anakosea alafu hulioni kabisa kwenye moyo wake kama limeingia, lakini mdomoni anasema naomba, anataka msamaha, si ndio? Unaona kabisa ndani alipo. Sasa yani kwa hiyo sasa yani kwani si Mungu amesema tusamee? Yaani anaanza kukupa lecture ya dini. Si Mungu amesema tusamee. Sawa, Mungu kasema kasamee, lakini tuambie kwanza kasema wapi? Tuone kama limekugusa. Kwa wakati mwingine tujifunze haya mambo sio mepesi sana. Hili ni eneo ambalo linasumbua kweli kweli katika maisha yetu. Unajua unaweza ukamfundisha mtu kutoa akatoa. Unaweza kumfundisha mtu kuomba ya msikini akajikuta na, lakini linapokuja swala la kupambana na makosa yetu na njia zilizopotoka sio pepesi. Ndio sio? Sio pepesi. Kwa hiyo kwa leo tutakuwa tumeishia hapa, tutaishia hapa. Nilifikiri tungeweza kumaliza mlango lakini nikaona ngoja tuweke uzito, tuweke undani katika hii sehemu kwa sababu ni swala linalosumbua Kristo, linalosumbua ulimwengu. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni. Sisi tumejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, kujua maneno haya ya Mungu. Sasa hizi tungekuwa kwenye hizo kanisa zao tungekuwa tuko kwenye saa ya pili ya kuserebuka. Ya kuserebuka. Ya kuserebuka. Lakini tumejifunza. Je, tutatoka hapa tuyatimize yote? Yamkini sio. Lakini tuta nini? Lakini Mungu anasema anataka awafundishe watu wake hatua kwa hatua. Ni kama unavyojenga, uwezo ukajenga ukuta watu ukasema ukauchukua ukuta watu ukasimama, hapana. Unajikuta neno unaweka katofali kamoja. Baadaye juu yake unaweka ule udongo wa simenti. Ukidogo unaweka katofali, bado unaona kama ukuta kamesimama. Kama kanyumba kapo kana kuja kuja vile na nini. Lakini inachukua hatimaye nyumba inakuwepo. Wanataka tunajifunza kidogo kidogo. Leo tunajifunza habari za kutubu. Kesho tunajifunza habari za uvumilivu. Kesho tunajifunza habari za saburi. Siku nyingine hivyo hivyo ndivyo Mungu anasema mstari juu ya mstari, hoja juu ya hoja, mstari juu ya mstari, hoja juu ya hoja, hivyo hivyo anasema hatimaye sisi tunakamilika mbele za Mungu. Je, tutakamilika kabisa kabisa mwilini mpaka tutakapovua, lakini tunamlingana Kristo. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, kwa maandiko ya leo, kwa neno hili. Tuomba Mungu likawe halisi na kweli katika maisha yetu. Tutie nguvu, ni jambo sio jepesi katika macho ya damu na nyama, lakini Mungu katika wewe, katika roho, yote yanawezekana. Yasiwezekana kwa mwanadamu, yanawezekana kwako Kristo. Tuomba uambatane na sisi na tunapoingia katika sehemu ya pili, Mungu kawa pamoja nasi pia. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunapokea yote. Amen.